Ndio? Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya, si ndio? Wiper.
Komboa Kenya.
Wiper.
Komboa Kenya.
Mimi kwanza ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na nimshukuru kwa sababu ya ushindi ya Anthony Kyalo Kisoi ambaye alituletea huko Mumbuni North. Pia ningependa nishukuru His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwa kupata nafasi kuwa na sisi hapa ili tupee Mungu shukrani tukiwa pamoja. Pia kwa Excellency Governor Wavinya pamoja na viongozi wengine, naona Mheshimiwa Kimilu na wa mawaziri wote, makatibu, tuko pia na ma MCAs na viongozi wengi ambao tulifanya hii kazi pamoja. Naona Kisoi, naona Kasoa, naona kina Kala, naona kina Kitute, wengi sana tulipigania hii kiti. Nyene ndakuweta uno ushindi na no ushindi wa Ngai.
Amen.
Kana ti
Amen.
siasa hii yako na ingi yai. Nyene netasia kivila na ngabila katatu ende ke kivila plus. Chamwani yu. Na hii ni ushindi kwa Mwenyezi Mungu na ushindi kwa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi nimeona President Ruto akijigamba, akichekelea wale wengine wa Mbeere na kule Malava. Mimi nataka nimwambie hii madharau yake ndio itafanya yeye awe one term. Na yule atamtoa ni huyu Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna mwingine. Tunajua hata hapa alikuwa ametuma goons hapa Mumbuni, lakini hata hako manage 800 votes, alikuwa huko nyuma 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 kabisa. Kwa hivyo wewe Ruto ujue kule Mbeere, kule Malava umetumia goons, ukatumia pesa, ukatumia bunduki pamoja na tear gas, lakini sisi na Kalonzo tutatumia prayers, tutaomba maombi kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu tumekuonea pale 18, tumeona vile wewe unapanga 2027, utakuja na hiyo kora. Ujue Kalonzo atapita katikati ya hiyo kora yote na atakuwa president wa Kenya. Kwa hivyo sisi tumeanza, safari imeanza. Kisoi umefungua gate ili sasa tuitishe presidency. Unajua huyu Ruto amezoea kushinda marehemu Raila Odinga. Ajue huyu Kalonzo ni special, ni anointed kutoka mbinguni. Because the problems we have in Kenya, we need somebody like Kalonzo Musyoka ambaye anapenda amani, ambaye si corrupt, ambaye yeye ni peacemaker. Kwa hivyo, Your Excellency, ile kazi ulifanya, nataka nikushukuru sana. Hata wewe Kisoi, ila saa unasembethagua na kwa nina inakala na Mheshimiwa Kimilu tunasembethiwe twasembethiwa twachenji ngali ya maneka twasembethiwa ngina twasolika bodabodani, yaani mupango ni akuitwe bodaboda.
Matavye iye langi ni mote kasembethia.
Lakini tunajua, unajua hawakutaka wakati kura inapigwa, hawakutaka tu around, walikuwa wanataka tuwache hii Mumbuni North ili wafanye maokora, lakini shetani afanye nini? Mheshimiwa Reverend Masaka, nakushukuru kwa hiyo neno lako hiyo ya love. Na mimi nataka niseme kama iko kitu mbaya nimeongea, lakini sikumbuki nikiongea kitu mbaya. Mimi naitisha msamaha, si ndio? Nese pe umwe ni namwe yobe la siwale ko yolo. Nake anu mangapi yo. Nake onake ni namwekea. Kana ti wende, umunde ni muthenya wa kuwekeania. Wale wengine tulishindana na wao, mlango wetu iko open. Kina Misi, kina Wambuya wote wakuje. Kukwa sakwe mawekalo maingi. Ikenda akamba tukwatane nundu kila twene baembe nicho kimaana kute maundu alangi. Kwa hivyo Reverend, tena asante sana kwa sababu wakati Kisoi alipewa certificate tulikuja hapa na ukatuombea.
Kwa hivyo maombi yako kweli inaendanga mbinguni, inafikanga.
Amen.
Kwa sababu Kisoi ni wito nobetie kananda na beta. Kisoi ndabetie ndaina hata. Asante sana.
Amen. Mheshimiwa Kala, dakika moja tu.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mimi sitasema mengi, nitakuwa mchache wa maneno. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ushindi.